Warumi sura ya 13 mstari wa 12.
Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru.
Anasema usiku umeenda sana. Anazungumza kwa habari ya season ya majira, kwa majira ya usiku ambayo ni majira ambayo siku zote waga yanajaa giza, wakati wake umefika mwisho. Anaposema usiku umeenda, maana yake kama ni bidhaa, ni unaambiwa bidhaa ambayo iko dukani tayari ime expire, muda wake umefika mwisho. Kwa anaposema usiku umeenda, maana yake majira tayari yamebadilika, kwamba mwaka tayari umebadilika. Na anapozungumza kwa habari ya usiku, anazungumza juu ya yale matendo ya giza. Usiku umeenda sana. Gizani ndipo mahali ambako ulimwengu wa giza unapenda kutumia ili kupitisha uharibifu kwenye maisha ya watu. Kwa anaposema Paul kwamba usiku umeenda, maana yake anajaribu kutuamsha, kutuambia mwaka uliopita umeshaondoka. Kwa hiyo if you are not aware enough, giza ambalo tuliliona mwaka uliopita tutaendelea kuliona kama tusipotambua ya kwamba ni lazima mchana uwepo, ni lazima nuru iwepo. Biblia inasema kuna mtu alipanda mbegu, na alipopanda mbegu akaondoka. Na wakati wa usiku kuna wageni walienda kutembea usiku. Walipoenda wale wageni usiku, wakaweka magugu. Walipoweka magugu, kesho yake wanapoenda wanakuta shamba zima limejaa magugu. Kwa nini haya magugu hayakuwekwa wakati wa mwangaza? Kwa nini haya magugu yaliwekwa wakati wa giza? Sasa hivi nguvu za giza au ulimwengu wa giza unafanya kazi katika uangalifu sana ili uzidi kushughulika na sisi. Ndio maana hata mkiangalia utakuta kuna watu ambao they are against vita za giza, wanasema tumekombolewa kwa neema. I agree with that. Ninaamini katika hilo. Grace ni matokeo ya Yesu kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pamoja tumekombolewa na neema, Yesu hakusema, today I'll tell you, kama sio leo kesho. Yesu hakusema ya kwamba hatutapita vita. No, Yesu alisema hivi, ulimwenguni mnayo dhiki. Aliposema ulimwenguni mnayo dhiki, alikuwa anawaambia usiku umeenda sana, lakini mchana umekaribia. Ndio maana akasema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni. Alipokuwa anasema jipeni moyo, maana yake anasema mchana umekaribia sana, ya kwamba though ulimwenguni kuna giza, though ulimwenguni kuna mateso, pamoja giza lina nguvu sana, lakini bado kuna silaha za vita, na hizi silaha za vita ni silaha ambazo zinaletwa na nuru. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Kuna mtu mmoja nilikuwa na season ya deliverance. Baadaye nikaanza kumuona Haji.
Alafu kuna ule muda wa usiku ambao umesali umemaliza, una refresh nini? Unajua kwenye mambo ya kiroho tunatofautiana, eh? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wengine kuna muda wa kurefresh nini? Nikaanza kupitia kwenye status kadha wa kadha, nikakuta anaanza kuzungumza, ana posti vitu ambavyo they are against deliverance, viko kinyume na ukombozi. Na kwa stage tuliokuwa tumefikia kesi yake ilikuwa ni stage ya mwishoni. Kwa nikaanza kupitia, kwa nikaanza kujijibu, ndio maana haji tena. Siku waliomkamata. Ndio maana ukiamua kudeclare kitu ni public, you have to be very careful. Bwana Yesu asifiwe. Siku waliomkamata, lile jeshi lote la giza lilirudi tena. Ndio maana you have to be very selective. Ukiwa uko kwenye mfumo fulani, kuwa mwangalifu hata na aina ya mafundisho unayopenda kuyasikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kwenye maisha ya kiroho ukajua unataka nini. What's your point of your need? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu fikiria unapambana na giza, alafu ukija unatapika, ukija labda unaanguka, au unaweza ukaja isitokee ishara yoyote, lakini ukatoka mwili wako umechoka. Kuna mtu alinitumia message akaniambia wakipanga kwenda kusali popote kwingine hawakosi nauli, ila wakipanga kuja Jumatano kwenye deliverance, Jumamosi kwenye fagia fagia, kupanga kuja Ijumaa au Jumapili, wanakosa hela ya kula na nauli yeye na familia yake. Usiku umeenda sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza. Maana yake anasema na tuyavue. Maana yake hizi kazi za giza zimekuwa ni sehemu ya mavazi yetu. Maana yake na yasipovuliwa, giza litafurahia kuona mwaka baada ya mwaka, miezi baada ya miezi, hali zetu hazibadiliki. Na hata pale ambako unaona hali inaendelea kubadilika, ndipo hapo hapo hali ambayo uliona inabadilika, hapo hapo inageuka tena, inarudi katika ugumu. Giza lina matendo yake, na matendo yake hayawezi yakaruhusu nuru ikudhamini kwa silaha. As long as Mungu alikuumba kwa mfano wake, wewe ni adui wa ufalme wa giza. Iza waga unawakorofisha au hauwakorofishi. As long as ulizaliwa katika hii dunia, wewe ni adui wa giza. Ndio maana Kristo anasema kwenye Yohana 17:15, anasema Mungu walinde na yule mwovu.
Yohana 17:15. Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali
Yesu anasema yeye aombi Mungu hatutoe katika ulimwengu. Anajua ziki kuu za ulimwengu upo. Kwa Yesu hamuombi Mungu hatuhamishe kwenye ulimwengu. Ama kwenye Yohana anasema siwaombi watoe katika hii dunia. Kuna vita unaweza ukapitia ya giza, hata ukajilaumu. Listen to me. Mwaka huu kila vita utakayopitia ya giza, celebrate. Ziki yoyote utakayopitia mwaka huu. Ndio maana tunaanza mwaka kwa kuvikwa silaha. Hakikisha una neno la kumshukuru Mungu katikati ya hiyo vita. Giza alitaacha kushindana na mwanadamu, kwa sababu giza kile ambacho anatafuta kukifanya Ni kuharibu a seed iliyoko ndani ya mwanadamu. Hakuna mtu ambaye ni sifuri. Ila kazi ya giza ni kuharibu maisha ya mtu aonekanike ni sifuri. Unajua wewe hata yule ambaye unamuona kwako sio bora, kuna mahali ukimpeleka yeye ni bora namba moja. Agano ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Kila aliyeko hapa, kila anayesikiliza analo agano ambalo Mungu ameliweka ndani. It is God himself aliyekuja akaweka hilo agano. Ndio maana Mungu anamwambia Yeremia, nalikujua toka ulipokuwa kwenye tumbo la mama yako. Kwa lugha nyingine anamwambia Yeremia, toka ulipokuwa kwenye tumbo la mama yako nilikuchagua. Toka ulipokuwa kwenye tumbo la mama yako kuna agano ambalo mimi Mungu niliwajibika kuja kuliweka. Si wazazi wako waliokuja kuliweka, ni mimi Mungu niliwajibika kuliweka hilo agano. Mungu karamashanda alipofikiria wewe uzaliwe, kilichosukuma wewe ukazaliwa ni lile agano. Na siku zote Mungu akilitengeneza agano, Mungu anahakikisha anaweka ishara. Na hii ishara huwaga inatambulika kwenye ulimwengu wa kiroho. Katika ulimwengu wa roho hii ishara waga inaonekanika. Ndio maana ni rahisi ulimwengu wa giza wakaona ishara ya agano ulionalo kuliko wewe mwenyewe ukaona agano uliolibeba. Ulimwengu wa giza wakaona agano ulionalo kwenye uchumi, wakaona agano ulionalo katika utumishi, wakaona agano ulionalo katika biashara, wakaona agano ulionalo katika uongozi, katika level ya taifa na kimataifa, wakaona agano ulionalo katika tumbo lako la uzazi kuliko namna ambavyo wewe unaona hilo agano. Bwana Yesu asifiwe. The reason we are coming to church, sababu tunaokuja kanisani ni Mungu aweze kureveal, Mungu aweze kufichua kila mtu sawasawa na mbegu aliyoibeba. Maana hata aina ya vita tunazopitia ni sawasawa na kile tulichokibeba. Vita ya mwalimu anayemfundisha mwanafunzi A, E, I, O, U ni tofauti na vita ya mhasibu. Atakao mhasibu ataheshimika sana kwa sababu anashughulika na noti, lakini mwalimu ambaye mwanafunzi anaenda akiwa ajui A, anaanza kumwambia na E ndiyo A, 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 inamkia hivi. Vita yoyote unayopitia ni kutokana na agano ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Tofautisha agano ambalo wewe unaenda kuliweka na Mungu na tofautisha agano ambalo Mungu anakuwa ameshaliwekeza ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anapoweka agano ni lazima ahakikishe. Ndio maana kuna watu ambao Mungu aliweka agano la kuwa msaada kwenye familia. Wengine wakija waga na wafunga break za kiroho. Nawaambia ni kweli una uchungu na familia yako, lakini kwa design hii watakufyeka. Si kila vita uifuate. Mwaka huu pambana na vita ambazo ni za kutetea agano ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Samueli wa kwanza sura ya 14 mstari wa 6.
Samueli wa kwanza mstari wa 14, sura ya 14 mstari wa 6 mpaka wa 8. Basi Yonathani akamwambia yule kijana aliyemchukulia silaha zake, haya, na twende tukawavikie ngomeni hao wasiotahiriwa, yamkini Bwana atatutendea kazi. Kwa maana hakuna la kumzuia Bwana asiokoe, kwamba ni kwa wengi au kwamba ni kwa wachache. Naye huyo mchukua silaha akamjibu, fanya yote yaliyomo moyoni mwako. Angalia, mimi hapa ni pamoja nawe, moyo wangu ni kama moyo wako.
Ndipo Yonathani akasema, tazama, sisi tutavukia watu hawa na kujidhihirisha kwao.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunamuona Jonathan. Jonathan yuko na mtu anaitwa Armor Bearer, mshika silaha. Huyu mshika silaha kazi yake ilikuwa ni kutunza silaha. Na Biblia inasema alikuwa amezishika silaha za nani? Za Jonathan. Kazi yake ilikuwa ni kushika silaha. Lakini ilikuwa ni lazima aweze kuelewa lugha ya Jonathan. Lakini cha tatu, alikuwa ni lazima aweze kuwa na ujasiri. Kwa lugha nyingine, huyu armor bearer ni your left hand. Ni mtu ambaye tunasemaga huyu ni left hand wangu. Huyu Jonathan alikuwa ni mtoto wa mfalme. Na by then kila ambaye alikuwa ni mshika silaha alikuwa anafanyiwa vetting, anachaguliwa katika selection zilizo sahihi. Kwa hiyo alichaguliwa na mamlaka ya kifalme. Listen to me. Alichaguliwa na mamlaka ya nini? Ya kifalme. Hakuchaguliwa na mamlaka ya kitongoji. Ndio maana wakati Jonathan anaamua waende kupigana vita, anamwambia usiku umeenda sana, mchana umekaribia, lazima tukapambane na kazi zote za giza, lazima tukapambane na kazi zote za Wafilistini. Sababu Wafilisti kuna vurugu ambayo walikuwa wameifanya kwa wana wa Israel. Na wakati huo aliyekuwa mfalme hakuwa Jonathan, aliyekuwa mfalme alikuwa ni Sauli. Jonathan alikuwa ni mtoto wa Sauli. Lakini pamoja alikuwa ni mtoto wa Sauli, alikuwa na mtu ambaye alikuwa ni mbeba silaha. Israeli walikuwa kwenye wakati mgumu sana, sababu tayari kuna vita walikuwa wameshashindwa. Lakini Jonathan akiwa na armor bearer wake, mbeba silaha wake, wanaamua kwenda kutetea mbegu ya Mungu, wanaamua kwenda kutetea agano la Mungu. Ni rahisi kusema niko kwenye vita, lakini ni vita iliyobeba kusudi lipi?
Basi Yonathani akamwambia yule kijana wake, kijana aliyemchukulia silaha zake, haya, na twende tukawavukie ngomeni hao wasiotahiriwa.
Anasema twende tukawafikie wapi?
Ngomeni.
Kwenye ngome. Oh my God. Maana yake twende kwenye empire yao, kwamba hii vita mwaka huu ambayo naenda kupambana si vita ambayo nitapambana nje, ni vita ambayo nitaenda kupambana ndani ya ngome yao. Hii vita kama ni kwa habari ya uchumi, sitapambana kwenye uchumi nipate hela za kununua nguo, nitaenda kupambana katika ngome ili haki yangu ya utawala kwenye fedha iweze kurudi. Hii vita kama ni kwenye afya, siendi tu kuomba nipone only one disease, bali naenda kuondoa kila mfumo wa magonjwa katika ngome ya familia yetu. Kama ni kwa habari ya kujenga, siendi tu rabasataya korobosaka mashanda. Jonathan anamwambia armor bearer wake, anamwambia mshika silaha wake, hii vita tunaenda kwenye ngome. Mungu ameniambia within these 5 days tutaenda kwenye ngome, tutaenda kwenye ngome, tutaenda kwenye ngome, tutaenda kwenye ngome. Kama ni kwenye ngome ambayo katika familia yenu hawaruhusu walio na agano kuweza kuvuka, this time in the mighty name of Jesus, as long as you have the covenant, God will make a way for you. My Jesus, muda wako wa kupambana nje ya ngome umefika mwisho. Listen to me. Jonathan anaongea hayo maneno. Walikuwa wanajeshi la wanajeshi 3,000. Listen to me. Walikuwa wanajeshi la wanajeshi wangapi wa Israel? 3,000. Jeshi lilipungua katika vita na Wafilisti, wakabaki watu 600. Na walipobaki watu 600, Watu walikimbia wakaenda kujificha kwenye mapango. Mwimbaji mmoja aliimba, unapoianza safari wanakutia nini? Vinapoinuka vikwazo wanafanyaje? Imagine mfalme ana jeshi la watu wangapi? Alafu anabaki na watu wangapi? Na my Bible is very clear. Wanasema watu wengine wakakimbia kwenye nini? Kwenye mapango. Silaha zote walinyang'anywa. Silaha walifanyaje? Wafilisti walipowashambulia wakawanyang'anya na nini? Na silaha. Na katika nchi ya Israel wale waliokuwa wafua chuma, watengeneza silaha wote walichukuliwa na watu gani? Wafilisti. So you have a army, una jeshi lakini halina. Israel waliingia kwenye vita chini ya kiti cha Sauli mfalme. Sawa? Mfalme ambaye alikuwa ni mtawala ambaye hana kiti. Kwa kiti kilikaa kama alama. Wakapigwa. Walipopigwa hawakuwa tena na silaha zao. Kwa hiyo kama walikuwa wanataka silaha Israel, ilibidi waende kwa watu gani? Wafilisti. Yaani unaendaje kwa mpinzani wako kwenda kuchukua silaha? Muulize jirani yako, is it possible? Yaani unajaza tenda ya biashara, unaendaje kwa mpinzani wako wa hiyo tenda? Yaani ni hivi, uko kwenye vita na giza, alafu ile timu uliokuwa nalo unasema huyu tukiingia kwenye maombi fulani bwana, ukikaa naye kwenye maombi anajua kusukuma. Alafu unashangaa yule fulani ambaye anajua kusukuma sasa anahamia wapi? Kule ambako unaona huyu ndio Mfilisti wangu. Lakini Yonathani alibaki na mshika silaha wake, aliyekuwa na ujasiri, aliyekubali kuisikiliza sauti ya Jonathan. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nasoma hapa nikajiuliza, yani fikiria, hawa ni Israel. Jeshi lilikuwa ni wangapi? Wakabaki mia ngapi? Alafu wale waliokuwa wajuzi wa kutengeneza nini? Silaha, wakaenda wapi? Kwa Wafilisti. Wakaenda mateka wapi? Walipoenda mateka kwa Wafilisti, kazi yao ikawa ni kutengeneza nini? Sauli na mtoto wake Jonathan ndio waliobakia na silaha. Unajua hata vita iweje, ni ngumu kwa commander in chief silaha zake zikatoka. Ndio maana kuna watu hapa, hata vita ikushambulie vipi, bado kuna silaha ya neema itakusaidia katika vita. Hata kama uliokuwa nao wote mnasukuma maombi ya vita, wote wakafika mahali wakalala wakachoka, bado kuna wale, bado wewe hautapoteza silaha, kwa sababu ni lazima ukashughulike na ngome. 2024 ni mwaka wa kushughulika na ngome. Hatushughuliki na mambo mepesi, si viwango vyetu. Tunaenda kushughulika na ngome, mahali ambako ukipafyeka, ukipapiga, watu wote they'll know who you are. Listen, agano Mungu analiweka ndani yako linaweza likakufungulia njia, ukapambana vita na ukafanikiwa, ukakaa kwenye agano. Lakini ukishindwa kuelewa namna gani ya kuimarisha lile agano, unapigwa. Jonathan anaposema tunawaendea wale Wafilisti kwa lugha wasiotailiwa, maana yake anasema tunawaendea wale ambao they don't have the covenant. Haujanielewa. Haujanielewa. Come on, hujanielewa. Jonathan anaposema Anamwambia mshika silaha wake, tuwaendee katika ngome wale Wafilisti wasiotahiriwa. Kwa lugha nyingine anasema hivi, hawa tunaowaendea hawana agano, sisi ndio wenye agano. Kwa hiyo kama hawana agano, lazima tuwafuate kwenye ngome. Giza ambalo unashindana nalo, vita ambayo unaipitia na giza ni vita ambayo haina agano, haina agano, haina agano. Rabosa kataya. You are the one who have the covenant. You are the one who have the covenant. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia mshika silaha wake, wale Wafilisti hawana agano, hawana agano la damu. Sisi tunalo agano. Kwa hiyo kama tuna agano, ama shakabozokorika mazanda makabasakaya, uchumi ambao unapambana nao, afya ambao unapambana nayo, kati yako wewe na uchumi, uchumi hauna agano, bali wewe ndio mwenye agano. Kwa hiyo kama wewe ndio mwenye agano, ni lazima uchumi ukufuate. Kile tulicho nacho ndicho kitakachojidhihirisha, ndicho kitakachojifunua. 2024, 2024, kile ambacho Mungu amekupa ndani yako, nasema utaingia kwenye vita ya kuwekewa sumu, sumu haitakumaliza. Utaingia kwenye vita ya kufukuzwa kazi, hawatakumaliza. Kila vita utakayoingia ni vita ambayo itathibitisha lile agano lililoko ndani yako.
Nao wakituambia hivi, ngojeni hata sisi tuwafikirie, ndipo tusimame pale pale mahali petu, tusiwapandie. Lakini wakisema hivi, haya ninyi tuwapandieni sisi, hapo ndipo tutakapopanda, kwa maana Bwana amewatia mikononi mwetu, na hii itakuwa ndiyo ishara kwetu.
My Jesus, this year unajikuta tu kwa sababu ya agano unaambiwa kuna project ya billions of money. Hautaogopa na kusema sina billion. Kitu ambacho kitajengeka kwako utasema nachukua hatua. This year utaambiwa kuna interview mshahara milioni 40. Ukijiangalia hauna hata vigezo. One day kuna mtu alinifuata akaniambia nataka hii kazi lakini chuo sijamaliza bado. Nikamwambia, are you serious, you want it? Akaniambia ndio. Nikamwekea mkono. Alipoenda kwenye interview hakuulizwa cheti. Cheti kaja kuulizwa sasa ni mkataba baada ya miezi 7. Na ile ofisi ikamwambia tutakulipia paka masters. That's why in this life you need someone anayeona mbele yako. Mbeba silaha alikuwa haoni kama Jonathan alipokuwa anaona. Can I repeat again? Mbeba silaha alikuwa haoni kama Jonathan. Soma mstari wa 12.
Na watu wa ngomeni wakamjibu Jonathan na mchukua silaha zake, wakasema, haya ninyi pandeni juu hapa tulipo, na sisi tuwaonyeshe jambo. Jonathan akamwambia yule aliyezichukua silaha, haya panda nyuma yangu, kwa kuwa Bwana amewatia mikononi mwa Israeli.
Ah, my Jesus, my Jesus, my Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ehe. Basi Jonathan akapanda kwa mikono na miguu yake, na mchukua silaha nyuma yake, na hao watu wakaanguka mbele ya Jonathan, na huyo mchukua silaha zake akawaua nyuma yake. Yaani Jonathan, ule utisho wa lile agano. Ningekuwa na Coca-Cola baridi yenye ndimu ningesusia hapa. Jonathan alipokanyaga alitumia mikono na miguu. Wale watu ambao waliwaambia njoeni huko ngomeni, mko wawili tu, Njoeni wapi? Njoeni wapi? Ngomeni. Wale watu wakaanguka, na walipoanguka mchukua silaha Amabela akawaua, akawaua. Na uuaji huo wa kwanza walioufanya Yonathani na mchukua silaha zake ulipata kama watu 20 katika nafasi kama ya nusu ya kiwanja kiwezacho kulimwa katika siku nzima. Can you see that? I pray for you 2024. Popote utakapokanyaga kwenye ngome, kishindo chako kitabadilisha hali ya hewa. Kishindo chako kitabadilisha hali ya hewa. Wafilisti wakaanza kuongea lugha ambazo wao kwa wao hawaelewani. Basi na wale Waebrania waliokuwa pamoja na Wafilisti tangu zamani, wale waliokuwa Waebrania, wale waliokuwa wa Israel, waliokuwa wanatengeneza silaha wapi? Kwa Wafilisti. Maandiko yanasema wale waliopanda pamoja nao mpaka Malagoni toka nchi iliyozunguka, watu hao nao wakageuka kuwa upande wa Israel. Oh. My Bible is very clear. Aiona sana mshika silaha walipoenda, walipofika kwenye lile eneo, wakapanda kwenye ngome, utisho walioubeba uliua jeshi la wote la Wafilisti. Wafilisti walikufa wakajaza sawasawa na nusu eka ya eneo. I'm here to tell you, Mungu anakuvika silaha kama alivyowaambia, kama Yesu alivyowaambia wanafunzi, msifanye haraka kuondoka mpaka mtakapopata nguvu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu, nanyi mtakuwa wawakilishi wangu. Mwaka wa 2024, hii ni semina ya kuvikwa nguvu mpya. Hii ni semina ya kuvikwa silaha, kwa sababu tutapewa silaha za nuru. Lazima pawepo na mwangaza mpya. Tutaenda kwenye ngome, tutaenda kwenye eneo husika. Tukifika kwenye eneo husika, hatuhitaji matangazo wajue tumefika, ila utisho tutakaofika nao, utisho tutakaofika nao, utisho tutakaofika nao. Ndio maana Musa alimwambia Mungu, ninaomba uwepo wako, ninaomba silaha zako ziende pamoja na mimi. Huu ni mwaka wa kutembea na Mungu aliye hai, kwa kutembea na silaha. Walipofika kwenye lile eneo, watu wakafa, nchi nzima kelele zikasikika, nchi nzima kelele zikasikika. Kuna watu bado hawajajua ya kwamba ndani yako na agano, lakini mwaka huu utakapopanda kwenye ngome watasema, tupate wapi nabii kama huyu? Tupate wapi mfanyabiashara? Tupate wapi mhasibu? Tupate wapi daktari? Tupate wapi mfamasia? Tupate wapi mfanyabiashara? Sauli alikaa na Jonathan, lakini hakuelewa nguvu ya Yonathani. Kuna watu unakaa nao hawaelewi nguvu ulionayo, hata kama wanaielewa ni katika uchache sana, ni katika udogo sana. But God has sent me. Mungu amenituma katika wiki hii ya kwamba kuna wakina Yonathani hapa, kuna wabeba silaha hapa ambao mwaka huu lazima wainuke na silaha zao. When I was praying for this, Mungu akaniambia, nenda kawainue hamabera, nenda kawainue wabeba silaha. Mungu ameniambia nije niinue wabeba silaha. Mungu ameniambia nije niinue wabeba silaha. Wabeba silaha kwenye familia, wabeba silaha kwenye makampuni, wabeba silaha, wabeba silaha popote walipo. This is your seminar. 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 Wabeba silaha, wabeba silaha, wabeba silaha wiki ya mtarara. Wabeba silaha, hii ni wiki yenu. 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 Kuna levels hatujawahi kwenda kwenye ulimwengu wa roho. Wiki hii tunaenda hizo level. Wiki hii tunaenda hizo level. Wiki hii tunaenda hivyo viwango. Hakuna lisilowezekana. Yonathani alikuwa anambeba silaha, vita yao ilikuwa ni kubwa, lakini wakasema let us go, Let us go, let us go, let us go, let us go. Huu mwaka kapande kwenye ngome, huu mwaka kapande kwenye ngome, huu mwaka kapande kwenye ngome, huu mwaka, huu mwaka, huu mwaka. Anamuona Jonathani amemshika Hamapera, anamwambia Hamapera twende, this is your time. Hamapera twende, hii ni season yako. Namuona Jonathani amemshika Hamapera, anamwambia Hamapera, umebeba silaha kwa muda mrefu, saa imefika sasa, hautaishia kwenye kubeba silaha. Saa imefika sasa, saa imefika sasa. Mama rababa, Michael, kelele zinaposikika ndio wanajiuliza Yonathani yuko wapi? Maana yake kama Sauli alitakiwa akae na mtoto wake, lakini kelele ziliposikika ndipo anauliza Yonathani yuko wapi? Wakasema Yonathani hayupo. Wakasema Yonathani hayupo. Wakasema Yonathani hayupo. Wanaulizana Yonathani yuko wapi? Wanasema Yonathani hayupo. Yonathani namshika silaha hayupo. Ninaona kishindo kikitokea kwenye nyumba yenu, kwenye taifa la Tanzania, kwenye malabatara, kwenye mashirika ya Tanzania, mashirika ya nje ya Tanzania. Ninaona vishindo kinatokea, na kishindo kikitokea wanasema fulani yuko wapi? Kumbe hawajui ya kwamba wewe ndio umepeleka kishindo. I send you go, I send you go, I send you go, I send you go. Na kutuma uende, na kutuma uende, na kutuma uende. When I was preaching, Mungu akaniambia nivue viatu, kwa sababu kuna watu ambao hasubiri Jumatano wala kesho, ni lazima usiku huu awapeleke kwenye ngome, awapeleke kwenye ngome. Na mimi nitatamka maneno machache tu, nao watu wataenda kwenye ngome. Ameniambia, my son, remove your shoes, remove your shoes. Na mimi nikavua hivi viatu, na mimi nikavua hivi viatu, na mimi nikavua hivi viatu, na mimi nikavua hivi viatu. Wewe ndio mshika silaha, wewe ndio mshika silaha, wewe ndio mshika silaha, wewe ndio mshika silaha, wewe ndio mshika silaha.